Tamko la BAWACHA kuhusu tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati Mjini. Ndugu waandishi wa habari, tuko mbele yenu kwa ajenda moja kubwa iliyowashtua wengi kwa ajili ya tuhuma za ukatili wa kijinsia unaosemekana kufanywa na Pauline Gekul aliyekuwa naibu waziri wa sheria na katiba na mbunge wa Babati Mjini. Kwanza ieleweke kuwa tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba ni siku ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani. Sisi BAWACHA tunalaani sana vitendo hivi kwa kuwa Gekul ni mama mwenye watoto na aliyepewa dhamana ya kusimamia sheria nchini. Kitendo cha Gekul kutuhumiwa tu kwa kitendo hicho ni aibu sana kwake, si tu bali kwa wanawake wote wapenda haki wa utawala na sheria, na kimsingi hastahili kuitwa kiongozi. Kwa kuwa ni mama, hakustahili kabisa kushiriki kitendo hicho, na kama alitaarifiwa kuhusu kufanyiwa ushirikina, alipasa kuripoti mamlaka husika na si yeye kusimamia ukatili huo, kama klipu inavyoonyesha kijana huyo akihojiwa na Mheshimiwa Gekul. Hivyo kitendo hicho hakiendani na umama wake. Mama anapaswa kulinda watoto wote. Kama naibu waziri wa Katiba na Sheria, tunaamini anajua utaratibu wa kushughulikia makosa na tuhuma. Vile vile angekuwa wa kwanza kupinga ukatili wa aina yoyote ile na si kuwa sehemu ya ukatili huo. BAWACHA imesikitishwa sana na tuhuma hizi kwa kuwa hili ni baraza la wanawake ambalo lengo lake ni kutetea wanawake na watoto, kupinga aina zote za ukatili. Hivyo tuhuma hizi zimetugusa sana sisi kama wazazi wanawake tuliopitia uchungu wa kuzaa. Tunategemea mamlaka ya utenguzi kwa kutengua mara moja uteuzi wa Gekul ili haki iweze kutendeka, na tunaomba mamlaka hiyo isiishie hapo, bali iendelee kuchunguza tuhuma nyingine nyingi za ukatili wa kijinsia unaofanywa na viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali. Tunaitaka serikali kupitia vyombo vyake vya dola kusimamia jambo hili bila upendeleo na kwa uwazi, huku tukiomba ulinzi kwa vijana hao ili ushahidi usipotee.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.